Amesema hapa kwamba kuna wengine hawajajiunga hata kwenye ile, hawajasajiliwa. Yaani tuna waendesha bodaboda ambao hatuna hata rekodi zao, maanake hata ada hawalipi. Sasa ili tuweze kufikia hii azma kutatue changamoto, maanake sisi wenyewe kwanza tuweke commitment, na wengine wanakwepa huo usajili. Sasa hivi tumeelekeza na nadhani taarifa itakuwa ishawafikia. Tumeelekeza ofisi ya LATRA kwa kusaidiana na ofisi za OCD wote wawili wanafanya kazi ya kuwasajili bodaboda, ni bodaboda na bajaji. Unasajili mmiliki na dereva. Maana kuna wengine wanaendesha bodaboda sio za kwao, mmiliki mwingine, dereva mwingine. Kwa sasa hivi tunawasajili wote. Lazima kila mmoja ambaye anaendesha hapa awe kwenye kanzidata ya LATRA ijulikane, na ili tuwapate kwa ufanisi, manake nyinyi mlioko humu viongozi wa vituo na kata ndio mnawajua. Mimi kituo changu nina bodaboda 10, mimi kata yangu na vituo 20, na wenyewe ni hawa hapa hawa hapa hawa, na huyu bodaboda hii sio yake, mmiliki ni fulani. Tukiweza kufanya hivyo, manake hata hawa watapata data yao kiwepesi. Tunaelewana wewe? Na itatusaidia hata sisi kwenye usalama wetu, maanake wakati mwingine kuna watu wanatoka sehemu nyingine wanakuja kutufanyia vurugu, tunabaki tunashikana sisi mashati hapa. Yaani mtu katoka huko alikotoka amekuja hapa anafanya vurugu, mwisho wa siku tunaanza kukabana sisi wenyewe kwa wenyewe, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo tukishatambuana, maana yake tutakuwa kwenye nafasi ya kujilinda. Mimi nikajua tatizo ni hela, na kweli ni hela. Sasa ninyi mkiweza kukaa hapa mkajadili mapato yenu, mkajadili matumizi yenu, mkakubaliana kwamba matumizi yetu yako vizuri, mapato yetu yako vizuri, wale wasiolipa tuwahamasishe walipe, tujiunge kwenye mfumo wa kidigitali ili tujuane kabisa tuko wangapi, tujue kabisa kipato chetu ni kiasi gani, alafu tunakuja mnaamua tukifikisha kiasi fulani, jamani, sasa hivi tuna ofisi, tuna nini, tuna nini, sasa tuende habari nyingine, tutengeneze ugomvi mwingine, wale ambao wanatuonea nongwa waendelee kuwa na nongwa. Mnasemaje ndugu zangu? Yaani wale wanaowaonea nongwa waendelee kuwaonea nongwa, lakini waje wakubali kwamba Arusha kuna umoja wa bodaboda ambao uko imara, uko imara kifedha, uko imara kwenye kulindana, yaani kwa maana mnalinda jiji lenu ili mambo ya hovyo hovyo yasiwepo. Kwa hiyo tuna vijana imara ambao wanaweza wakaamua kwa hiari yao kipato wanachokipata wakafanya vitu vya msingi kabisa. Na hapo mtakuwa mmetengeneza ugomvi mkubwa, na mimi napenda kuona watu wanagombana kwa kile ambacho mmekitengeneza wenyewe.
Asante sana. Leo tumekuwa na zoezi muhimu sana. Mimi naitwa Richard Magembe, ni katibu wa umoja wa bodaboda wilaya ya Arusha mjini. Leo tarehe 30 mwezi wa 6 2026 tumekuwa na kazi moja nzuri ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji ama utendaji wa ofisi ya bodaboda wilaya kwa maana Uboja kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 2025 mpaka mwaka huu mwezi wa 6 2026. Sasa taarifa hii tumewasilisha kwa ujumbe ambao ni halmashauri kuu ya wilaya, imepokelewa vizuri. Mwaka jana mwezi wa 9 tulipokea kiasi cha milioni 30 kutoka TAKUKURU ambayo ni fedha ambayo ilikuwa inadaiwa na umoja kutoka kwa watu ambao walihujumu umoja mwaka 2018 na 19 viongozi waliopita. Sasa fedha hii tukaiingiza kwenye miradi. Miradi hii tuliamua kuingia mradi wa pikipiki, tukanunua pikipiki 10, lakini tukakopeshwa pikipiki zingine 10 kama taasisi. Pikipiki hizi zimezaa matunda na baada ya muda kidogo, kutokana na urejeshaji bora, kampuni ambayo tulikuwa tunafanya nayo kazi ikaamua kutuongezea pikipiki zingine, tukawa na pikipiki 70, lakini baada ya muda tena tukaongezewa pikipiki zingine, kwa jumla tukawa na pikipiki 124. Kwa mradi wetu kwa gharama yote ambayo ipo ina run ni zaidi ya milioni 372. Sasa baada ya mradi huu kukamilika, tunategemea kwamba fedha itakayorejeshwa kwa kampuni ni zaidi ya milioni 300 na hiyo, lakini kutokuwa na asilimia ama tuseme faida itakayotokana na hilo zoezi la huo mradi zaidi ya milioni 60 na laki saba na sitini na elfu sita. Kwanza niseme tu wazi kwamba wanauboja wanachokihitaji ni vitendo, ni matokeo. Wanauboja wanahitaji matokeo na sio story. Na ofisi imejipanga, Uboja imejipanga, uongozi uko makini na uko kazini.
Tunaamini baada ya mwaka mmoja tena baadaye Umoja itakuwa inazungumziwa kwa sura nyingine tofauti kabisa.
Kwa majina Daniel Philip Mwato, ni afisa mauzo kiwanda cha Tanfoam, na sisi tumekuja kwa ajili ya tukio la umoja leo hapa kama wadau. Tumekuwa tukishirikiana nao kuanzia wamefungua ofisi yao miaka ya nyuma pale maeneo ya Kaloleni mpaka leo tuko nao, lakini sisi kama kiwanda cha Tanfoam ambao tunasherehekea mwaka huu miaka 60 ya kiwanda chetu, tuko kwa ajili ya kutoa fursa kwa ajili ya hawa maafisa usafirishaji kuhakikisha tunaamini kazi wanayofanya, wakati mwingine wanapata changamoto za mgongo, wanahitaji kulala sehemu nzuri. Wanapolala sehemu nzuri, tunaamini wanaamka wakiwa na nguvu ya kuendelea kupambana katika kusafirisha watu na katika kujenga taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumewaletea fursa ya magodoro, watapata magodoro kupitia ofisi yao ya hapa ya wilaya, viongozi wao wa wilaya watapata fursa, watapata magodoro wanayohitaji kutoka Tanfoam na watafurahi na watalipa kwa mfumo miezi mitatu ambayo itawasaidia wao kuweza kulipa kidogo kidogo na kufikia kupata nguvu na kuendelea kujenga taifa letu.